Edwin Rotich na Evelyn Atieno ndo washindi wa makala ya pili ya mashindano ya kula mkate na mbio za mita 50 za kubeba yai mdomoni yaliyofanyika katika uwanja wa Kamunyi eneo la Chemase, kaunti ya Nandi. Rotich alihitaji muda wa dakika 5 na sekunde 30 kula mkate mzima wa gramu 400 na kufuatiwa kwa karibu sana na Kimeli Peter aliyetumia dakika 6 na sekunde 40 kuambulia nafasi ya pili. Wakati huo huo, Evelyn Atieno alishinda kitengo cha kubeba yai mdomoni umbali wa mita 50 na kuwabwaga wanaume 7 na alitumia muda wa dakika 2 na sekunde 15.
Hii ni mara yangu ya pili kushiriki mchezo. Last time nilikuwa number 1 kwa sababu tulikuwa ladies, na leo nimekuwa number 2. So siri ni hiyo kijiko ishike tu meno kabisa, then una concentrate kwa mayai isianguke.
Yaani tafuna mkate, ukisikia ile inataka kupenye iende, pea nafasi.
Kuna vijana ambao wako na talanta. Yule jamaa kutoka community amekula ile mkate kana kwamba hajawahi kula mkate maisha yake yote.